We would like to begin by looking at the terms. By looking at the terms. We have the first term which we call unusual power. The first term which we call unusual power. Unusual power ni nguvu ambapo mwanadamu hawezi akaeleza. Pigia Yesu makofi mazuri. Unusual power ni nguvu ambazo mwanadamu hawezi kueleza. Na sikiliza, twende pamoja. Ripra radira salima andi Masai. Pigia Yesu. Power nimesema ni nguvu ambayo wewe mwenyewe huwezi ukafanya nini? Ukaieleza. Ni nguvu ambayo wewe mwenyewe huwezi ukaeleza. Kwa mfano, wakati unahisi dunia imeanza kutetemeka, ile tunaita earthquake, wasomaji wa geography wataanza kukueleza chanzo cha earthquake, lakini watu wa kiroho watakwambia, watakusomea Biblia wakwambie nguvu za kutetemesha nchi ni Mungu huwa anazianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasomaji wako na maelezo tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, as we look at this, I would like to say something so that we may go to together. There is a term katika usomaji, there is a term we call humanoid. Ningependa nieleze hii kidogo. Nitaeleza maana ya tatu. Kuna ile maana ya kawaida, lakini nataka kueleza hii. Humanoid ni vile sasa kuna ile hekima ambayo haiko ndani ya mwanadamu, lakini iko somewhere, lakini hiyo hekima inafanya kama mwanadamu. Tunaelewana pamoja? So sisi unaona tunakaa hapa tuko na mwili, kuna ulimwengu wa hekima, kuna ulimwengu wa hekima. There is a spiritual realm of wisdom. Kuna ulimwengu wa hekima, na hiyo hekima, sikiliza, inafanyanga kama mwanadamu. Nataka nieleze hapo. Wakati unaona mtoto amezaliwa akaja duniani, sikiliza, hiyo hekima ndio inaingianga kwake, na huo ulimwengu wa hiyo hekima, praise be to Jesus, unakaa katika anga. So unakuja kwa mwanadamu kupitia njia tofauti, aidha kufundishwa, aidha kwa kuomba, aidha kwa kutaka, aidha kwa kutoa. Hiyo hekima inaingia ndani ya mwanadamu. Ningependa nikupatie kwa mfano, kuja kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nishikie Biblia. Kwa mfano saa hii nataka nikupatie mfano. Huyu unaweza enda mahali upate huyu nakaa kama mwanadamu na ameshika kitabu, unamwambia nipatie, anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Ni yake kumewekwa hiyo knowledge, akikuona ukisema nipatie, anakupea. So hiyo knowledge imewekwa kwa hicho kitu. Mfano mwingine kachini, mfano mwingine, pigie Yesu makofi mazuri. Wakati kulikuwa corona, wakati unaenda badala ya sikiliza, badala ya kufinya ndio ile kitu ya kuoga ikupatie sabuni ya kuoga, ulikuwa unaweka mikono hivi kidogo, ina sense, inafunguka. Kwa nini ina sense? Hiyo ni mikono, ndani yake imewekwa hiyo hekima. So mwanadamu huwa anawekwa hiyo hekima, anaanza kusense, anaanza sikiliza, anaanza kusense, anaanza kujua kuna kitu fulani kinafanyika katika hii dunia. Hiyo hekima isipoingia kwako, huwezi elewa, huwezi jua ni nini kinaendelea duniani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, this wisdom, we can call this wisdom power. Kwa mfano, nataka nipeane mfano mwingine. Kwa mfano, wakati unasikia habari ya vita kule Ukraine, Amerika na wapi, unasikia uko na ndege zinaenda bila pilot, bila mtu yoyote ambaye anasiendesha, zinaenda na signals. Hiyo hekima ndio wanataka. Wakishatap wanaiweka pale ndani.
Alafu inaenda. Inaweza kuwa computerized na inaenda. Mungu, sikiliza, twende pamoja. Na unasikia hiyo nchi iko na hekima, hiyo nchi iko na technology. So watu wana dunia, wa dunia, hiyo power, hiyo wisdom ndio wanaitanga technology. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, mtu akiwa Qatar, mwingine akiwa Kongo, wapi, mnaweza mkiongea mkiwa hapa. Hiyo sikiliza, hiyo signal, hiyo maneno inapitia, hiyo hekima iko katika anga. Is a kind of power that is there. So wanadamu wanafanya kuitap. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa wanadamu wanaitoa kwa njia gani? Ukichimba hii ardhi kuna zile tunaita minerals. So ukiangalia simu yako, kuna hiyo simu imetengenezwa na minerals tofauti. So ukichimba ardhi unapata hizo vitu na mix na unatengeneza kitu ambacho kinaweza kikaleta ile hekima iko kwa anga ikaingia ndani, alafu ukaitumia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ushaijiuliza maswali, hii hekima nayo, hii knowledge, hii watu wanaita technology, ushaijiuliza nani aliweka pale? Ushaijiuliza ni nani aliweka pale? Now nataka twende pamoja. Ile hiyo hekima ni nani aliweka pale? Ni Mungu aliiweka. Ndio mwanadamu akizaliwa iweze kuingia ndani yake, aweze kuitumia. Ndio unaonanga mwanadamu ako na kompyuta mingi tofauti sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now nataka twende pamoja ili tuweze kusaidika sisi sote. Now tukisema unusual power, listen. Unusual power, listen. Hii ni nguvu inayozidi hii. Listen, hii nguvu tunajua kwamba mwanadamu anatoa wapi na anaweza akaitumia. Lakini tukisema unusual power, hii nguvu inatokana na spirit ya Mungu na roho ya Mungu. Sikiliza, haitokani na kitu kingine. It is the spirit of God. Pigia Yesu makofi mazuri. So wakati unatumia hii nguvu, sikiliza, hata hii nguvu ya simu, hii nguvu ya watu wanatumia nini, hata nguvu kupita spirit ya kiroho. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana unaona wakati siku ambazo tunaenda, sikiliza, watu wanaonanga watu wa roho na watu wa Mungu ambao wanahubiri wakiongea ujinga, lakini huo ujinga ni werefu zaidi ya kuliko vile unajua. Huo ujinga ni werefu kuliko hata mtu ambaye anasema ni ujinga anasema. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, unusual power ni nguvu za kiroho ambapo this power si kama technology. Unaona kuna wakati itafika upate watumishi wa Mungu, sikiliza, wako na uwezo wa kukamata network ya simu, upate siwezi fanya hata kwa siku 3 asifanye kazi. Maana wasipofanya hivyo, watu wa dunia wataanza kusema tuko na mamlaka kuliko Mungu, na hiyo kitu Mungu hapendi. Hiyo kitu ilifanya Mungu asumbuane na Nebukadneza, mfalme wa Babiloni. Pigia Yesu makofi mazuri. So ikifikia mahali watu ambao wanatumia technology, sikiliza, wajione they are powerful, wajione wako na nguvu kuliko, sikiliza, wale ambao wako na Roho Mtakatifu. Sikiliza, hasira ya Mungu ikiingia pande wa wale ambao wanabeba Mungu ndani yao, sikiliza, hapo ndio kimaumano. Unapata mtu unaweza jifanya uko na technology, sikiliza, unatuma ndege iende ikalipua watumishi wa Mungu, sikiliza, inakamatwa hata bila signal, inakamatwa kwa anga na ionekana na inapotea tu. Unafuata muipata, unafuata hata rada ya technology inapoteza network. Pigia Yesu makofi mazuri. Can I tell you something? Unajua hapa hapa kwa Biblia tu kuna watu walijifanya kupigana na Daudi. Unajua hivyo? Maandiko inasema na Daudi ndani yake hakuwa anabeba hekima hii peke yake. Hakuwa anabeba hekima ambayo inatolewa kwa anga inafanywa humanoid. No. Huyu Daudi alibeba hekima ya kiroho, na maandiko inasema na siku moja wakamuinukia.
Wakapanga kupambana na yeye. Sikiliza, maandiko inasema, na wakati vita vilikuwa vinaendelea, kuna kitu kilifanyika katika anga mara moja, na noskata Daudi akiwa na roho, akiwa na nguvu, unusual power. Maandiko inasema na mara moja mbingu ikapatwa na hasira, malaika mmoja, sio wengi, mmoja mmoja akateketeza watu waliokuwa na hekima ya kibinadamu, watu waliotembea na farasi, watu waliokuwa na randa ya vita, watu waliokuwa na network ya vita. Mara moja, sekunde moja, malaika akamalizana na wao na kila sehemu ya hiyo nchi ikajua kama ya kwamba tukicheza tena na Daudi ndio tunaisha tena zaidi. Na kuanzia hiyo siku, sikiliza, Daudi akawauliza, nitaingia kwa kiti Yerusalemu? Wakamwambia, ni kwako, ingia tu, ingia tu, ni kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua kuna watu wanajiinua kama mabosi wa dunia, wengine wanaingia kwa serikali wanaona ni kama nchi yao. Listen carefully, malo kataba. Mtu aliyezaliwa juzi juzi, sikiliza, ako tofauti na mtu ambaye ako na roho. Hii roho ya Mungu, sikiliza, ilikuweko before the world. Hii roho ya Mungu ilikuwa kabla ya dunia ipatikane, sikiliza, na wale wanaipokea inaingia ndani yao, sikiliza, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha wale wanaringa na biashara na tupesa pesa, tunoti twa 1000 ndio tunaringa, mtu analinga nazo. Sikiliza, watu tunaobeba Roho Mtakatifu, sikiliza, malaboshi ya nanana, tunafika kwako, unapika chakula na tunakula na unasema umeshindwa vita. Malos kata, maana hii roho tukiipokea, sikiliza, inapoingia ndani yetu hatukuangi watu wa kawaida. Kama mtu ana imani atoke nje. Sikiliza, hatukuangi watu wa kawaida. Sikiliza, ndio naona kila mara tunatamani hilo iingie ndani yetu, kila mara tunatamani yaingie na ongezeke, maana anapoongezeka, hatutegemei hekima ya kidunia, tunategemea hekima ya kutoka mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Listen this. Niliona mtu mmoja akatangaza akasema, we are advancing in technology, yani tunaongezeka kwa hekima ya kiteknolojia. Na sisi watu wa Mungu tunaongezeka kwa nguvu ya kiroho, kwa nguvu ya kiroho, kwa nguvu ya kiroho. Unajua, mimi naongea kama mtume. Unajua kuna siku mtoto atazaliwa, badala ya kulia anaongea. Kuna siku mtoto atazaliwa, badala ya kulia akisema nataka maziwa, sikiliza, ana in tongues. Mbona wewe unashangaa? Unatoka nje. Na ulishe, wajua kuna watu hawaaminingi unabii. Malozi ya kataa. Kuna wakati watoto watazaliwa, badala wazaliwe waanze kufundishwa madata. Unasikia design mtoto amelia, unajua hiyo sio design ya kawaida. Hii ni design ya kutoka mbinguni. Hii ni design isiyo ya kawaida. Unasikia vile mtoto amelia, hata wewe unaanza kusikia nimejazwa na Roho. Badala ya kuona mtoto analia, unaanza kuomba, maana tayari amezaliwa, amezaliwa na lugha ya mbinguni, amezaliwa katika anga ya kiungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amezaliwa akibeba unusual power. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ninaona katika anga tukiwa mahali hapa. Sikiliza, sikiliza, huu muda, sikiliza, tutaona sisi. Unajua Zakaria alitabiri akasema miaka 520 inayokuja mtamuona Yesu msalaba, lakini mimi ninasema hivi, na sio mimi, ni Roho wa Bwana. Wewe hauna imani toka kwa imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, kuna wakati sisi tukiwa tunaona na macho, kuna wakati, sikiliza, na ni sisi, kuna wakati mtakuwa arema yanana, hamtakufa kabla muone hii. Mtakuwa mnaona watoto wanazaliwa na watu wanaoamini Yesu. Wakati unaenda kuwaona wanaongea in tongues, unashangaa mtoto ni wa wapi?
Sikiliza, na wale mnaenda kwa waganga kutafuta mimba za huko, ati mnaambiwa ndio mshike mimba. Sikiliza, semeni aibu hiyo. Unazaa mtoto anaanza kuongea, anasema ati mimi nataka ni barabara, nataka nichinjiwe kuku hata si mbuzi. Aibu mbaya. Mwambie mtu hiyo ni aibu. Kuna siku watoto wetu, na mtaona na macho, hii kipindi haiko mbali. Hii kipindi haiko mbali. Unajua mimi sio mhubiri kama wale unasikiliza. I am carrying another level of anointing. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Yesu aliye ndani yangu anasema wakati huu, sikiliza, anataka aendeshe huduma yake kwa njia ambazo wanadamu wanaotumia teknoloji hawaelewi. Mana ni hospitali, mtoto anazaliwa anaongea kwa lugha mpaka daktari mapepo yanaanza kutoka, na ni mtoto amezaliwa, na ni mtoto hata amekaa miezi 9, siku ya mwezi wa 10 ndio anaongea tongues. Daktari unapata ameanguka kwa hospitali, unauliza ni nini hii inaendelea? Kumbe kile kinaendelea, sikiliza, kile kinaendelea ni huduma ya Bwana Yesu inaendelea. Maraba ya mama. Ninataka mtu ambaye anasema hii anointing ndio tunatembea naye. Nione kwa mikono yake, nione watu ambao wanasema hii anointing ndio tunatembea nayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua kitu kimoja, kuna watu wanataka kujua vitu vingi, lakini wacha nikuambie kitu kimoja, wachana na hizo mingi. Wacha nikuambie kitu kimoja, sikiliza. Wacha nikuambie kitu kimoja. Wakati Paulo alikuwa hajaokoka, alikuwa hajampokea Yesu, alikuwa anapita area, wanasema ndio ule anapita, tujifiche. Lakini wakati alipokea Yesu, waliposikia ako area, wanaenda kujificha, maana wanajua huyo jamaa akitufikia na upako tutakuwa blind. Ndio maana gavana mmoja, kama unasoma Biblia vizuri, maandiko yanasema na gavana mmoja akajiinua akasema, mimi nimekubali Yesu na ninamfuata Paulo na mafundisho yake. Maandiko yanasema na mchawi akatokea ambaye anaitwa Elmas, akamwambia gavana, umedanganywa na Paulo. Maandiko yanasema Paulo akauliza, wapi huyo gavana amekudanganya? Ninataka nimuone macho kwa macho. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, alipomuona macho kwa macho, maandiko yanasema akamwangalia kwa macho, akamuuliza, kumbe ni wewe? Na ni mtu kitu kidogo blind, blind. Maandiko yanasema na siku za huyo mwanadamu akaanza kutaabika bila macho. Now listen carefully, hata wanaosumbua huduma, sikiliza, wanaokuja kama wanajiinua na teknolojia ingine, waseme unataka Yesu aondolewe Kenya, wanasema wakisema Yesu anataka aondolewe ndani yetu, sikiliza, watafyekwa mchana asubuhi. Kama wewe hauna imani toka nje, watafyekwa mchana asubuhi. Tutapita katikati ya teknoloji, tutapita katikati ya wanaokataa, na tutapita katikati ya wanaotusaliti Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Unajua kuna wale watu vichwa ngumu, ni kama wamebeba shetani kwa akili zao, ni kama shetani ni nyanya yao, amewashikilia na kuwakumbatia. Now listen, twende pamoja. Kuna wale watu wanakuanga na vichwa ngumu, ukimwambia Yesu anarudi, anakuuliza atarudi mara ngapi? Now listen, Yesu alirudi na ako ndani yetu, na ndio maana unaona unusual power is coming. Unusual power must take place in the mighty name of Jesus. Now Kenya si Kenya vile mlitambua, na Afrika si Afrika vile mlisoma. Hata ukafundishwa ukaambiwa mwanadamu alitoka kwa forest kama nyani na akaingia akawa binadamu. Hiyo historia inaenda kuisha. Hata kuna siku inakuja hiyo masomo iondoke, ikuje masomo ingine inafundishwa kwamba kuna wanadamu wametokea hawaeleweki, wako na nguvu hawaeleweki, watoto wao wanaongea in tongues. Sijui tufundishe Kiingereza au Kiswahili. Hao watu ni kizazi chetu, hao watu ni kizazi chetu. Can I shout hallelujah?
Now listen carefully. Maandiko inasema na pale Sodoma na Gomora, listen, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamtangaza Mungu Baba, lakini wakakuwa ni viherehere wenye aibu ambao walikuwa wanapembeleza wanadamu. Mungu akiwa juu mbinguni akaona Sodoma na Gomora kuna watu ambao wanasema wako na Mungu, lakini wanapembeleza wanadamu, wanapembeleza. Maandiko inasema na akamwambia mtumishi wake, the two spies, nataka mwende pale, nataka mwende pale, sioni mchungaji yote, ninataka mwende pale, na mkienda huko nataka mufye Sodoma na Gomora na msibakishe yoyote isipokuwa yule anamtamani. Pigie Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Watu wa deda hori mahanda, watu wa wanashangaa Yesu wetu yuko wapi? But I tell you, hautamtafuta kwa TV, utamwona live live kwa maisha yako, utamwona live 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 live. Na. Nataka nikuambie hivi, anga iliyokuwa imechafuka, sikiliza, Yesu anapita pra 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 pamoja na malaika na anasema ninaitawala, ninaitawala Boma kwa jina langu, nitaitawala Kenya kwa jina langu, nitatawala Apostle Daniel kwa jina langu. Watu wakatae wasikataa, utatoka nje. Watu wakatae wasikataa, Yesu atatawala katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now if you look at the Bible, Liprararabushananana, Rakatana Mahandi Masai, unusual power. Mama, inua mikono yote miwili. Mwambie Baba, I submit to your anointing. Liprado sarabishananana. Mwambie Baba, I submit to your anointing. Inua mikono yako tu, mwambie Baba. I submit to your glory, Father. Oh, I submit to your anointing. Mwambie tu Baba, chini ya uwepo wako, chini ya uwepo wako Bwana Yesu. Liprarobashana rishelelelebusana shandelelelebus. Oh God, I submit to your anointing. Ishalalalalu, italalalabus, liprarararabus. Oh God Almighty Father, mwambie Yesu, I submit to your anointing. Inua mikono yako tumwambie Yesu, I submit to your anointing. Today's glory, Lord Almighty Father, I submit to you. Rabrika Rabu Shanama. I submit to you, Lord. Jesus. Oh, Lord. In Jesus' name, this takes us to part one of the topic. This takes us to part one of the topic. In this topic, part one, which we shall call it A, we shall look at something we call deconstructing doubt. Deconstructing a doubt. This will be our part A of the topic. Deconstructing doubt. Kueleza usiwe na wasiwasi. Oh, Masia. Oh, shalabalabush. Deconstructing doubt. Shalabalabush. Deconstructing inamaanisha vile huwa unajua. Sikiliza, vile huwa unajua Unafika mahali unashinda kuelewa. Sikiliza, vile huwa unajua, unafika mahali unashindwa kuelewa. Alafu ukishindwa kuelewa unapatwa na kitu tunaita wasiwasi, doubt. Ukishapatwa na wasiwasi, sasa naye Mungu anakuja. Sikiliza, ule wasiwasi anauharibu. Sikiliza, na anakupatia kitu tunaita evidence. So hii tutaona kwamba wasiwasi ambao unazaa evidence. Nataka nikupatie mfano. Kuja. Sikiliza, nataka kupeana Rachel kuja. Kana kuja. Huyu ni msichana. Msichana unaweza mwangalia hivi ulize ako na mimba ya mama. Lakini baada ya siku unaona amezaa. Sasa ule waziwazi akizaa unakutoka. Unaona ni kweli alikuwa na nini? Na mimba. Bwana Yesu asifiwe. So doubt ni kitu ambacho unajiuliza ni cha kweli ama si cha kweli. Alafu Mungu anatokea anakupatia evidence. Wangapi tuko pamoja? Anakupatia nini? Evidence. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So hiyo ndio tunaita deconstructing doubt. Hiyo doubt tu tunaiharibu na tunaleta evidence ambayo itakukalisha milele ukijua kwamba I am walking in another realm of power, not the realm of Ammonite knowledge. No, the knowledge, the wisdom, the power, the unusual power. Pigia Yesu makofi mazuri. Now allow me to proceed to number one of it. Now I would like briefly to look at number one about what causes doubt, so that you see, nitaenda pole pole ndio uelewe hapo what causes doubt. Now listen, katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ni katika moyo wake ama hearts, kuna kitu ambacho hakieleweki. Ukisoma Biblia ni Mungu tu anatueleza kwa sababu anajua mfano wa mwanadamu. Na maandiko inasema there are so many reasons. Kuna so many reasons as to why mwanadamu anakuwa na hii wasiwasi. Inafika hali anaona Mungu hayuko. Kwa nini anakuwa na kitu kama hiyo? Inafika mahali unaona Mungu, God is not there. So causes of doubt tunataka kuziangalia ili sisi wote tuweze kwenda pamoja. Kama tuko pamoja, pigie Yesu makofi mazuri. Na kwa nini mwanadamu anaanza kuwa na kitu tunaita wasiwasi? One ni kile tunaita suffering. Mwanadamu akianza kuteseka huwa anaanza kuwa na wasiwasi. Nimeumwa na kichwa miaka 2, Yesu hajaniponya. Is it true Jesus is there? Hiyo ni ile tunaita in suffering, mateso inazaa wasiwasi. Nimetafuta kazi miaka 5 tangu nitoke shule. Kweli kuna Mungu akusaidia.
Na unaposoma Biblia unaona huyu Mungu aligawanya bahari ya Shamu, akapasua ardhi, akasimamisha jua, akaponya kiwete, akamfufua Lazarus, na tena zaidi akaumba mbingu na nchi.
Lakini ameshindwa kukuletea kazi for 5 years.
So hiyo mateso
ndio inazaanga doubt. Mtu anaanza kuwa na wasiwasi. Ushaipatana, sikiliza nikupatie mfano. Ushaipatana na mbwa. Mbwa unajua ni dogi, dongi, wale ambao mnaongea ongea hii lugha ya kisasa, hii inakaa shengi shengi ya dogi, ama hiyo ambayo tunaita mbwa.
Mbwa akiiba nyama ya mtu, ukimpata
huwa ako na wasiwasi, anaangalia atupie wapi, lakini ukimpea anakulia hapo.
Lakini akijua ameiba ya mtu,
akikuona anapenda,
akikuona, maana ako na wasiwasi.
So wasiwasi ni kuwa, sikiliza, haujielewi kwamba uko hali ya kawaida ama nini, lakini uko tu pale pale. So mwanadamu akipitia kile tunaita safari, wasiwasi unaanza kumea, crop out. Unaanza nini? Kumea.
Inua mikono mwambie Baba nisaidie, maana I am suffering. Na hapo ndio nipo. Mwambie tu Baba nisaidie, I am suffering. Mwambie tu dakika mbili tatu, mwambie God, I am suffering. Mwambie tu Mungu, I am suffering, nisaidie tu. Shaba. Now, umemwambia Mungu you are suffering. Ulipanga mwaka jana kwamba mwaka huu utajenga. Badala ya kujenga ile nyumba ulikuwa unakaa ya 3K umehama, umeenda kukaa ya 1500. Na last year uliomba Mungu ukamwambia nataka kujenga. Na unaona kwamba ni kweli niliomba serious, lakini matokeo hapana. Apostle, tell me whether God is there or not.
Ama mwingine alisema ama Mungu amelala vile alilala, sikiliza, akiwa na mitume ndani ya maji, anaona mawimbi na analala. Ama apostle, niambie Mungu alilala? Nikifungulia Zaburi inasema Mungu hakuna siku Mungu analala. Na shida ni kuambia amelala ama ndio ameamuka, kwa sababu maandiko inaniambia hakuna siku Mungu atalala. Mwili ndio unalala, roho hailali.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu akiwa kwenye miti, akiwa na mitume tembea, wakati walikuwa wanatembea, maandiko inasema na wakati wa jioni kama hawakuwa wanaenda maombi, walikuwa wanalala na wanaamka asubuhi. Maandiko unasoma inasema Yesu aliamka mapema na asubuhi akaenda kuomba, na ulize akaenda hata kuhubiri. Na ulize kwa nini Yesu alikuwa analala? Kwa sababu ni mwili ulikuwa unalala, na mwili ni kama robot tu. Mwili ni kitu ambacho kinapita tu, lakini roho ya Mungu hailali. Kwa kikwambia Mungu amelala, hiyo ni fosu, hiyo ni udanganyifu ya hali ya juu. Sema sitaki huo udanganyifu katika jina la Yesu.
Now listen carefully. Kwa sababu ya safari mtu anapatwa na
Wasiwasi. Uliamini Mungu kwamba mwaka huu ikifika Disemba nitakuwa naendesha Prado. Badala ya kuendesha Prado unaendesha wheelbarrow kwa mjengo. Unashangaa hizi vitu mbili zinaendana. Ni kwa sababu ya hiyo safari unaanza kuwa na wasiwasi. Je, Mungu yuko wapi? Amekufa ama hajakufa? Ukisikia tukisema Yesu alifufuka, unaona sisi ni kama wenda wazimu. But I tell you, Lord has sent me because of you today.
Salimia mtu mwambie, you know I am suffering. Ningekuwa na ghorofa lakini nakaa kwa wenyewe, tena nyumba inanyesha. Pigia Yesu makofi. Uliamini Yesu kwamba mwaka huu ukifika pale saving yako itakuwa 2 million, na saa hii M-Shwari inakudai, M-Kopa inakudai, simu ni M-Kopa, sikiliza, Fuliza inakudai, sikiliza, na isitoshe huo umevaa, unaweza kuwa pengine umepewa na mtu. Unaona hii dalili mbaya.
Father, sikukuambia hivi. Nilikuambia ninataka mimi ni wa kukopesha, si wa kukopa. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni wa kukopesha, si wa kukopa.
Ukimaliza kuomba Monday, watu ambao ulikopa ndio hao. Uliomba ukasema wewe ni wa kukopesha, tupee pesa yetu kwanza na utukopeshe. Unashindwa. Hii safari inaletaka kitu tunaita dot, wasiwasi. Mkristo asiye na wasiwasi huwezi msahau.
Mkristo aliye malopi kataa
Shikanisha network.
Now listen. Mkristo aliye na wasiwasi huwezi kosa kumjua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mnapiga story unasikia habari yako bwana Sheta. Naendelea vizuri. Unaenda wapi? Ni I am rushing somewhere, kuna kitu tunaenda kuangalia. Na alikuwa na rush, mnaongea mpaka kesho. Na alikuwa anaharakisha kwenda mahali, lakini mkianza kuongea, mnaongea hadi kesho. Unasikia anakuambia nilikuwa nimeahirisha, lakini mkiendelea na kuongea, unajua hiyo kazi nilikuwa naenda kuangalia, hata si kazi. Nilikuwa natembea hivi tu nipitishe masaa. Ni safari, ana safari. Ni safari. Mkianza kuongea Yesu, umesikia, nimesikia hapo kwa apostle kuna Yesu. Huyo Yesu umemwona? Nilisikia wakiimba wimbo, nimemuona Elohim akitenda. Nimeimba na wao, lakini nimeona maneno yao. Because you are suffering. Victor, you are loving. You are joyous. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now, for us to understand better, kwa sababu chanzo cha mtu anayeamini Yesu, chanzo cha mtu aliyeamini mbingu ya Jehova kuanza kuwa na wasiwasi ni safari.
Wacha tuende kwa Biblia tuone examples of doubt. Number two. Number two, Leprida Maandi Maseka Taba. Let's go to number two. Let's go to number two. Ripraro Shalabalaba. Pigia Yesu makofi mazuri. Let's go to number two. Pigia Yesu makofi. Mama Victor anasema ndio. Let's go to number two, what we call examples of doubt. Examples of doubt. Katika Biblia. Najua nataka nikuonyeshe hapa ndio uone mambo haya vile yanaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono miwili na kuna kitu nataka kukuelezea hapa. Watu wanapofundisha neno wanasema, sikiliza, mikono chini. Wanasema, nataka nikuambie kana ya kwamba Abraham alikuwa na imani, lakini sikiliza, imani isiyotingishika, lakini hakuwa na wasiwasi. Hapo wa Biblia watu wengi waliokuwa na Mungu kamili walipatwa na hiyo wasiwasi, kwa sababu waliteseka, walipatwa na hiyo wasiwasi. Nitakupatia mfano kidogo tu, lakini maandiko inasema wasiwasi uliingia ndani yao. Wasiwasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wasiwasi. I want us to look at the Bible and see. Because, listen, can we be together in this? Do you know the 12 apostles of Jesus Christ? After Judas Iscariot died, walibaki 11. So katika Biblia, these disciples, hii kitu iliwapata. Hii kitu iliwapata. And I want us to go together. Walikula na Yesu, wakaona Yesu akifufua mtu, akifufua mtu ambaye amekufa. Lakini walikuwa na doubt. Wasiwasi. Open your Bible in the book of Matthew 26, 28, 16 to 17. Matthew 28, 16 to 17. 16 inasema, msomaji, 16 inasema,
Then the 11 apostles went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted.
Now listen, the 11 disciples, 10 walimwona Yesu akifufua, wakamwona Yesu kila kitu. Alafu maandiko inasema wakaenda mlima. Yesu aliwaambia muende katika mlima hapo, mimi nikisulubishwa nitatokea. Endeni kwa mlima muwe mnaomba. Yes, si hiyo mountain Victor unafikiria. Kwa mlima inamaanisha mkae pahali ambapo mnaningoja niwafikie. So go to that mountain. Mimi nikifufuka nitawakujia.
Watu wakaona Yesu ndio amekutokea. Huyu ndiye Yesu. Ni kweli walikaa mariro ushari mayana. Walikaa na Yesu hivi, wakaona sura ya Yesu. Wengine walisema Yesu alikuwa handsome. Achananga na hiyo mawazo ya handsome. Kujua Yesu alikuwa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na alikuwa Yesu, wakamwona sura, mikono, kila kitu. Lakini Yesu alipofufuka akatokea kwao wakiwa 11. Alisema Yesu, Yesu. Wengine they doubted, wakawa na wasiwasi. Swali ni kwa nini walikuwa na wasiwasi? Kati. Pigia Yesu makofi mazuri. This is my question. Umekaa na Yesu hiyo miaka yote mkihubiri, 3 years mkihubiri village to village, but you are doubting. You are doubting.
Yaani sikiliza, umekaa na Roho Mtakatifu. Sikiliza, umekaa na mimi ni wa mapepo, ukiona mtu akipona, lakini inafika mahali unasaba, unateseka mpaka unasema ninaona mtume hana Mungu. Umekaa nami hapa, Roho anashuka, unasikia kwa kweli hiyo ni Roho Mtakatifu. Unaimba na unaona, unasikia kwa kweli hapo kuna Bwana Yesu Kristo, kuna Roho wake, lakini mateso inakuchapa pia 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 pia.
Inafikia mahali unasema there is no Holy Spirit. Unaanza kubatiza apostle mtu wa kapepo, wa mapepo. Wengine nisikia wananiita mapepolia. Majina, majina.
Why? They walikaa na Yesu, wakamwona uso, wakamwona kisongo, wakamwona nyuma na mbele. Sikiliza, wengine wakampa na hata vitu vya kutumia kwa huduma, wengine wakampatia samaki. Lakini ikafika siku moja alipowaambia kaeni kwa mlima, nikifufuka na kuja, alipotokea
Wakasema no, you are not.
Sawa, sawa.
Sio wote. Salimia mtu mwambie elewa Kiingereza. Some means si wote.
Some doubted, some
doubted. Ndio naonanga wengi hapa wakijawa na wasiwasi, si wote. Na wewe ndio hauna wasiwasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema some doubted. Now tunataka kuona kwa nini walipatwa na hii wasiwasi. Nataka nikusomea one of the beautiful verses you have ever read. I want us to read today. Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1 inaongea kuhusu substance. Read for us 11 verse 1. Waibrania 11 mstari wa kwanza unasema,
Now faith is confidence in what we hope for
is confidence or substance
and assurance about what we do not see. This is what
assurance about what we don't Assurance about what we don't see.
see. This is what the ancients were commanded for.
This is what
The ancients were commanded for.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani imani is just assurance about what we don't see. Hallelujah. What we don't see. Huo mstari umeandikiwa nani? Huo mstari una underline. Sikiliza, umeandikiwa sisi na sana sana ulikuwa wa mitume. Sikiliza, hii inaongea kuhusu mitume. Sikiliza, hawa 11, sikiliza, waliambiwa saa hii naondoka nikakufe. Na wale ambao saa ile nimekufa msalabani, sikiliza, katikati ya kufa msalabani na kufufuka nikuje kwenu, hapo katikati, yule mtu atakuwa na imani ni yule atakuwa ananingojea lakini hanioni. Pigia Yesu makofi mazuri. Assurance of what you don't see. So hawa mitume waliambiwa kuja. Angalia hapa nikuonyeshe example na huyu. Nikwambie kuna mtu anakuja kwa barabara. Sasa unakaa hapo ukingoja kwa imani huyo mtu akuje. So Yesu aliwaambia nakufa, alafu nikifufuka na wakuja mnione.
So wale ambao walikuwa wanangoja Yesu awakujie maana ya kufufuka walikuwa na imani about what they don't see. So walikuwa wanangojea Yesu wamuone ndio wakuwe na nini? Na imani ya kumuona Yesu. Now listen, angalia hapa, twende pamoja. Huo mstari watu wanasoma wanaanza kuamini, lakini nataka nikueleze, ilikuwa kwanza ni ya mitume. Sikiliza, ndio wakae wakingoja Yesu awatokee. So hawa mitume imani yao kabla Yesu atokee kwao, alipowekwa katika kaburi, wakati walikuwa wanamngoja akuje, walikuwa na imani kwamba atafufuka, lakini alipofufuka akatokea. Sikiliza, imani ya hiyo kategori imeisha sasa, wakaingia kwa evidence. So kumuona Yesu ilikuwa ni evidence. Pigia Yesu makofi mazuri. Evidence ilikuwa ni evidence. Evidence ni kile kitu unangojea sasa unakiona. Sikiliza, so walitoka kwa imani ya kungojea waone, wakaingia katika level ya evidence. So kwa nini hawa mitume wako na wasiwasi? Maana wako na wasiwasi, maana wanataka nini? Wanataka evidence. Yesu aliwaambia watoke, atatokea, wanataka hiyo evidence. Wakati evidence imetokea, bado wako na wasiwasi. Watu wanasemanga hii wasiwasi ya mitume ni mbaya, lakini ukiangalia maandiko kwa undani ilikuwa nzuri, maana wametoka level ya kuamini kile wanangojea. Sasa wakimuona ni huyu Yesu, wanataka wamuone na tena wathibitishe. Pigie Yesu makofi mazuri. Na ndio naona wengine walisema ni kweli Yesu, huyu ni Yesu namuona kweli, vile Yesu alikuwa anacheka, huyu ni Yesu kabisa kabisa, huyu ni Yesu. Wengine wakaona no, maloka ni mahandi masaa kwa mareti mareda ma. Now listen, twende pamoja. Wakamwona wakaona kwa kweli huyu ni Yesu kabisa, lakini wengine si kama ni Yesu. Let us look at one beautiful scripture that will guide us to the next level. 1 Corinthians 15. Nitataja tu hapo nikipita, alafu nikwambie mahali utasoma. 1 Corinthians 15 utaenda kusoma. 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 15 inasema, sikiliza. 1 Corinthians 15, I will just summarize to one sentence. Inasema the evidence, sikiliza, the evidence of resurrection, the evidence of resurrection is the foundation of our faith. It's the foundation of our faith. So kabla Yesu atokee, imani yao ni kwamba tunamngoja tumuone. So wakati alifufuka wakamuona, sasa imani yao, sikiliza, evidence, wakapata evidence kwamba ni kweli amefufuka. So some doubted. But when Jesus appeared, some also believed. Pigia Yesu makofi mazuri. Naenda kwa haraka, Luke 24, 36, 39. Luke 24, 36 to 39. Luke 24, 36 to 39.
36.
Yes.
While they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, "Peace be with you." They were startled and frightened, thinking they saw a ghost. He said to them, "Why are you troubled? And why do doubts rise in your minds? Look at my hands and my feet. It is myself. Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, as you see I have."
Pigia Yesu makofi mazuri. Wale walikuwa na doubt, Yesu akatokea tena mara nyingine akawaambia, kwa nini sasa hamniamini? Mnasema mliona ghost, pepo. Niangalieni, pepo halina mikono na halina mifupa na halina mwili. Mnaniona mimi niko na mwili Na niko na bones. Maana ilitabiriwa mifupa yangu haitateketea. Na alipokuwa anaendelea kuongea nao akamwambia, nyinyi ambao mna doubt, touch me. Nyinyi ambao mna doubt, touch me mpate evidence. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua naongea na watu ambao siku ya leo umekuwa ukiteseka, hauna evidence ya kusema ati umekuwa ukiishi na Mungu. Saa hii mambo inaenda kubadilika. God is going to give an evidence. Hata saa zingine unaona kwa ndoto anakuuliza ile kitu uliomba inakupatia, na ingine usiokuwa umeomba itakupatia pia. Touch me. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, this altar is moving on another level. Listen, because listen, moja. Hawa wakati walikuwa wanangojea Yesu atoke kwa kaburi, walikuwa na hiyo imani about something they don't see. Lakini Yesu akawaambia, touch, see and touch. Evidence about Jesus has resurrected. Listen, tangu kuja hapa ama wengine, sikiliza, hauna evidence ya kuonyesha kwamba Yesu anaishi hapa. Sikiliza, but I tell you the truth. Listen, hata wengine kwa ndoto utakuwa unaona sauti ya malaika kukujia inakwambia, nataka nikupatie 1 2 3, maana uliomba, lakini kuna kingine hukuomba, nataka nikupatie pia. Evidence. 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 Bibi anabeba mimba alafu mtoto anaongea in tongues. Evidence. Sisemi ati wamupate ati muende muongeze watoto. Na peana raplika roba handi masaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na peana rabu rabahanda ma example kwa Biblia. Touch me and get the evidence. Vijana wanasema lazima nioe mwaka huu. No. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ya evidence. Evidence inaenda kujileta.
Unajua walitamani wamuone Yesu. Yesu ndio alijileta kama evidence ya kwamba mlichoamini ndicho kimekuja. So ulichokiomba na kukiamini by resurrection power kinaenda kujileta.
Kinaenda kujileta. Sikiliza, ulipitia hayo mateso, ukapitia katika kuhangaika, katika hayo magonjwa. Sikiliza, uponyaji unaenda kujileta katika malazi. Uponyaji wa kichwa ambacho kinakusumbuanga na ulcers zisizo za kawaida. Sikiliza, unaenda kujileta, unaenda kujileta katika jina la Yesu Kristo.
Operate. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen carefully. Naongea na watu ambao wanakaa kama mitume. Sikiliza, wanakaa kama mitume, repra kopi ya talamasa. Wanakaa kama mitume ambao waliamini Yesu lakini hawaonagi evidence. Lakini ninaongea katika anga ya kiroho na ninatabiri katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, ulichotarajia kinaenda kujileta kama evidence. Kinaenda kujileta kama evidence.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wamekuwa wakisuffer sana? Kama umekuwa ukisuffer sana, inua mikono. Unafungua biashara, unafunga. Ya waganga inaendelea. Listen, this time round. Listen, this time round. Listen, this time round.
Evidence. Evidence. Kaloba handi masaa. Evidence inaenda kujileta yenyewe. Pigia Yesu.
Sorry. No, ulikaa ukingojea Yesu afufuke. Walikaa ukingojea Yesu afufuke wamuone, lakini evidence ilienda kujileta. Nataka uamini hapo ulipo tu, mwambie Yesu, evidence inaenda kujileta. Ninaamini, amini pamoja na mimi, walikuhangaisha hapa na pale, wakakutupa katika mto na matope, wakakunenea, wakaleta siasa za hapa na pale. But I tell you as a man of God, Evidence inaenda kujileta. Evidence inaenda kujileta. Evidence inaenda kujileta. I tell you, oh Lord, hiyo midomo iliyokuzunguka katika anga ikasababisha aibu na alama katika maisha yako, evidence ya Yesu inaenda kujileta kama mtetezi. Evidence ya Yesu walikutetesha wakakunenea kwamba hii madoba au unaanzishaka vitu na uko na Yesu na ziende through, unatafutana na ufanikiwi, maana na Yesu wakakucheka pamoja na Yesu. But I tell you, waliocheka mitume wana evidence. I tell you, evidence inaenda kujileta, inaenda kujileta, inaenda kujileta. Ninazika magonjwa katika makaburi la kusahau, maana Yesu alifufuka. Evidence inaenda kujileta. Wanasikia kwamba maraba wewe uko na Yesu, lakini maadui wanakutesa, hata wanakukunywa kama maji. I tell you, evidence inaenda kujileta katika jina la Yesu. Evidence inaenda kujileta in the mighty name of Jesus.
Oh, shalala.
Yaani sisi ndio tunaenda tukisema nichangie tupeleke mgonjwa hospitali, wanatuona sisi ni Wakristo. Listen, huo mgonjwa wako uponyaji unaenda kujileta in the mighty name of Jesus. Leader, na. Umekuwa ukiwaomba unga mara kwa mara. I tell you, something must happen. Wao wanatumia technology, wao wanatumia uongo, wao wanatumia corruption. But I tell you, ninazika technology yao, ninazika uongo wao, na ninaenda kusema katika jina la Yesu Kristo, evidence ya mafanikio inaenda kujileta, evidence ya mafanikio inaenda kujileta, ninaiachilia katika anga, unusual power. Kamata hiyo evidence ikatoe ndani ya maisha yao. Wanasemanga marriage yako huko kwa Yesu na ndio inasumbuka. Evidence inaenda kujileta, inaenda kujileta, ndiyo hiyo inajileta katika anga. Unusual power. Kama uko hapa na wewe ni mgonjwa, uponyaji unaenda kujileta, unaenda kujileta in the mighty name of Jesus.
Ba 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 bush.
Uchawi waliokutumia wa magonjwa, uchawi waliosambaratisha na hata boma lako, wakasambaratisha na hata watoto. Listen carefully, listen carefully. Evidence inaenda kujileta, evidence inaenda kujileta in the mighty name of Jesus.
Re pa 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 ba bush keterima. Ma ba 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 bush.
Evidence inaenda kujileta katika jina la Yesu.
Oh, shalala.
Sio wakati wa doubt na sio wakati wa wasiwasi. Ninakupatia another level of evidence. Wewe sio mtu wa kukaa Jerusalem right now. Maandiko inasema na walipopata evidence, kuanzia pale miujiza ilionyesha Yesu ndani yao, kupenya ilionyesha Yesu ndani yao, kuangusha miungu ilionyesha Yesu ndani yao. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, isipokuwa unateseka, isipokuwa walikutesa, isipokuwa walikuumiza, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, evidence, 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 evidence. Nguvu za uchawi zinatoweka. Evidence, evidence, evidence. Makaros katabayanama. In the mighty name of Jesus.
Kila uchawi chini ya nyayo za upako. In the mighty name of Jesus. Evidence, evidence, evidence. Makalabosera mahandima. Repreketeri masakataba. Evidence, evidence, evidence.
Chochote waliachilia kwa maisha yako, chochote wanakunenea, I reverse,
I reverse, I reverse, I reverse. Ninakuweka katika rada ya hekima ya Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus.
Oh Lord, ya makataba. Ripra kofarabazikata. Isibibibibis. Surrender. Mana, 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 mana. Kuja hapa. Kuja hapa. Lipadabadabus. Isibibibib.
In the name of Jesus. Kama unatafutwa na kifo kisicho cha kawaida, watu walikuroga ati ukufe, wakakutupia maroho ya kifo na maroho ya watu waliokufa, hizo ishara zote zichomeke moto. One, surrender. Two, surrender. Mara ya tatu, lala hapo chini. Makoria makataba. In the mighty name of Jesus. Ripadabadabadabadaba. Kila roho iliyotumiwa kwako ikutese,
Unatafuta kazi inakukataa, unatafuta mafanikio inakukataa.
Surrender. One, two, lala. Makoria la makata. In the mighty name of Jesus.
Oh Yesu, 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 Jesus. Kuna mtu ambaye ulienda ukasomea kitu fulani lakini kazi hakuna. Ninaona mtoto katika anga, mtoto fulani alisomea kitu fulani, hakuna kazi. I speak katika anga. Malabalabalabalabus. Chochote kilitabiriwa kutoka kuzimu kikaingia katika hiyo connection. In the name of Jesus. Kitoke. I now send an evidence of Jesus the mighty King of Mama Mama Mabus. Yesu, Jesus, Jesus, oh Lord. Bala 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 bala. Imara bala bala bus. Ikiwa uko hapa na unakuanga na kifua inakusumbua mara kwa mara haiponangi, I sent an evidence over your life. You are here, kifua haiponangi, tafadhali where you are, an evidence of the King of Glory is upon you. In the name of Jesus. Let us look at a beautiful verse which it says, a beautiful verse in the book of, a beautiful verse, wherever you are, in the book of John 20, 24 to 29. John 20, let me select a few, 20, 24 to 29, but I will choose and just a few, 24 to 29. Imanueli Mungu wa Israeli. I will select a few verses. Msomaji, sit here, verse 24.
Verse 24.
It says, na ukiangalia pale 24 inaanza now Thomas. Najua watu wanamjua Thomas kama mtu mbaya wa kudoubt doubt. Watu wanajua Thomas kama mtu mbaya, lakini kuna kitu nataka uone hapa kabla tusonge mbele. Kuna kitu unique, kitu unique, kitu unique. Salimia mtu mwambie kitu unique, au usitumie unique, mwambie kitu kisicho cha kawaida. Maandiko inasema now Thomas, one of the 12, called the twin. Unajua Thomas ndiye anaitwa twin. Wakati unasikia mtoto anaitwa twin, sijui twin ni jina hazielezi huko sana, inamaanisha wacha tusiingie huko sana. Thomas ndiye alikuwa anaitwa twin. So hawa mitume wakitembea wakisema wapi twin? Twin ameenda wapi? Huyo ni Thomas. Anaongea kuhusu Thomas. So twin ni Thomas. Maandiko inasema was not with them when Jesus came. So wakati Yesu alikuwa anawatembelea, sijui Thomas naye alikuwa wapi? Wakati watu wanatoka from faith to evidence, sijui watu wako wapi kwa ibada.
So wakati walikuwa wanamuona Yesu, Thomas hakuwa anaona, hakuwa katika hiyo link, hakuwa katika hicho kikundi. Maandiko inasema other disciples wakamwambia wakiwa 11, tulimwona Yesu. Tulimwona Yesu. Thomas, twin, tulimwona Yesu. Naye akasema, unless I see his hands, the mark of nails, the place, and place my finger into the mark of nails, place my hand into his side, I will never believe. Na huyo alikuwa mwanaume. Ati mnaniambia ni mliona Yesu, nami nisipomuona Yesu, sikiliza, nishike mikono, nimuguse, sitaamini. Now listen, kuna watu wakikosa kumuona, sikiliza, katika hii stage ya kungojea uone evidence, kuna watu wanaachanga Yesu. Mimi nashukuru disciples hawa. Hata Thomas, si kwamba alisema nimeacha wokovu, nimeacha kanisa, no. Alisema nataka evidence. Unanielewa? Lakini hawa mitume walitaka evidence. Hawakuwa wanamwacha Yesu, walikuwa wanataka nini? Evidence. Salimia mtu mwambie evidence.
Now listen, hawa watu, hawa mitume, badala ya kumwacha Yesu, badala ya kusema Yesu ni mwongo alitudanganya,
walisema ninataka evidence. Unaona mtu anakuja kanisa, anaona kanisa, badala ya kusema nataka evidence. Wajua, badala ya kuama kanisa, unafaa kusema ninataka Biblia inasema kwa wazuri.
evidence. Hiyo safari ya kungojea uone evidence ni ngumu kweli, lakini badala ya kumwacha Yesu aliye na mtume ndani yake, sikiza, unafaa kusema ninataka
evidence. Thomas ni mzuri. Mitume tuko pamoja, injili hii tunaendelea na Yesu.
Lakini nyinyi mumeona Yesu mkapata evidence, na mimi sitaamini ule, sitaamini hivyo. Mimi pia nataka evidence.
Salimia mtu mwambie, badala ya kutuachanga hapa tukiomba,
sema tu nataka evidence tukupatie.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na mwambie evidence ya kwanza, nilikuja hapa bila kazi, niko na evidence ya pili, nilikuja hapa nikiwa ni mtu wa hasira hasira, lakini leo ninaweza nikasmile na nikakuchekesha. Evidence ya tatu, ulikuwa adui lakini wewe ni rafiki. Na evidence ile ingine utaiona mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Maandiko yanasema aliposema hivyo, baada ya 8 days later, Yesu akajua kuna mtume pale hajaniona. Hakuwa kwa ibada, lakini Thomas hakuwa kwa ibada, lakini kuna kitu anasema kwa moyo. Walimuona na sikuwa ilikosa, walienda ibada wakiwa 11. Mimi sijui ilikuwa wapi. Lakini Yesu anasema pale, sikiliza, aliwaambia mkuwe na imani, itatokea kama evidence, resurrection power. Lakini huyu Thomas, Yesu akaona Thomas anataka evidence. After 8 days, 8 days, 8 days ndio sasa aje kama evidence. Kuna watu wanapatanga evidence. Kuna watu wamekaa hapa wenyewe mwaka mmoja na hujaona evidence. Leo 8 days are over. Are over. Evidence. Evidence. Unachogusa kinafufuka. Evidence. Unajua nina smile, smile ya kiungu, maana unachogusa kinafufuka. Hata huyu mtume amevaa viatu ambazo hazina sole, yanasema evidence. Nani anakuambia hazina sole? Siko hivyo. Ukiona hazina sole, enda ulete viatu zingine. Sema evidence. Pigia Yesu makofi mazuri. Baada ya 8 days, maandiko inasema after 8 days later, his disciples were inside again. Hapo inasema again. Wakamwambia turudi kwa ibada. Baada ya siku 8, kuja Thomas, twende kwa ibada tumuulize Yesu akuje tena kama evidence. 8 days. And Thomas was with them. Saa hii hajakosa ibada, amekuja ibada.
Waambie mtu niliona Yesu wakati haukuwa kwa ibada. Lakini leo tutamuona pamoja. Maana inasema walikuwa kwa ibada 11. Thomas hakuwa. Thomas akapata washamuona Yesu. Akamwambia hata mimi nitamuona. Hakusema nimeacha kanisa. Hii nitamuona. Wakamwambia basi tuende kwa ibada. After 8 days, maandiko inasema wakaenda kwa ibada again. Although the doors were locked, this time round milango imefungwa. Jesus came and stood among them and said, "Peace be with you." Then he said to Thomas, hiyo wale wengine wako na evidence. Thomas peke yake kuja. Thomas, umesema hauna evidence, pale maandiko inasema nini? Msomaji, he said to Thomas, Put your finger here, Thomas, and see my And put your hand,
Put your finger here. See my hands. Reach out your hand and put it into my side.
Ahead.
Stop doubting and believe.
Stop doubting and believe. Blessed are those who have not seen and yet have not yet have believed. So Yesu alimwambia Thomas, uliamini, ulikuwa unangojea evidence. Na sasa wakati ulikuwa unaamini kwamba evidence itakuja, ulikuwa tayari umebarikiwa. Na pia ukiona evidence umebarikiwa pia. Unajua Kiingereza kuelewa watu pale, watu wanasema ati Thomas alilaaniwa. Thomas alilaaniwa pale. Alitaka evidence. Pigie Yesu makofi mazuri. Unajua kuna siku hapa nilitabiri nikasema floor tumeweka. Unaangalia floor ama hujaangalia? Evidence. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hata hii suliso tunabomoa tunaweka ingine. Kanisa ya chuma. Na watu hawapigi makofi ama kanisa utafute ingine. Hawapigi makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Thomas akaambiwa twende kwa ibada. Saa hiyo Yesu anakuja na evidence ya Thomas peke yake. Wewe ambaye hukuwa kanisa Jumapili iliyopita na umekuja leo, ujuaje zile siku huko ni kama sisi ndio tunapatanga ma evidence, ma evidence. Saa hii wewe ndio unaanza na evidence ya kwanza. Unajua Thomas alikuwa anapata evidence ya kwanza, au wengine wanapata ya pili. Pigie Yesu makofi mazuri. So evidence to Thomas iliweza kupatikana. Pigia Yesu makofi mazuri. John 20:25 tumesoma mpaka kule kwengine utajisomea kwa sababu ya muda. Ningependa tuende John 20 alafu 30. Mstari wa 30 unasema nini?
Jesus performed many other signs in the presence of his disciples, which are not recorded in this book. 31.
31.
But these are written that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing you may have life in his name.
Pigia Yesu makofi mazuri. The evidence of miracles you shows you you have Jesus. Now I want you to nikupatie another song. Do you know John the Baptist? Wangapi wanajua John the Baptist? John the Baptizer, ama tutumie hiyo Kiingereza. John the Baptizer. John the Baptizer. John the Baptizer. Yohana Mbatizaji, kama mnataka hiyo Kiswahili. Unajua Yohana Mbatizaji ni mtu, nataka nikuambie kitu. John the Baptist, Mbatizaji ni mtu aliona Roho akishuka ndani ya Yesu, akaona kweli dove, ni form of a dove, akaingia ndani ya Yesu, na hiyo sauti ikasema, "This is my blessed son." Na akaona kweli ni Yesu, akaona, na alikuwa anahubiri akiambia watu, "Repent, the time has come." Mpaka akahubiri, akamwambia Herod makosa yake, corruption, mfalme, akamwambia hii ndio makosa yako, na Bwana anasema ubadilishe. Mpaka akaenda kwa mtu mwingine ambaye alikuwa amechukua bibi ya mwenyewe, akamwambia umekosa, mpaka akatafutwa. Sasa aliposema ukweli akatafutwa, akaambiwa sasa tutakuweka kwa gereza, kichwa iuawe. Unajua unapoongea ukweli ndio unatafuta kuuawa. Ukihubiri hii gospel na uhubiri ukweli, watu hawakutafuti. Saa hii huku kwa kijiji kila mtu ni kama anajua hii kanisa. Umetoka wapi? Shakahola. Ni kwa sababu nahubiri ukweli. Ati umeenda he simu tu niulize.
Ibada ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri, tumekula Holy Communion. Wacha hapo umekuja ukaambiwa wacha ujinga, badilika. Hapo sasa ndio mnaanza kunitafuta ati kuniua. Kuja live live, wacha kunitafuta kwa kuja na bunduki hapa tukuonyeshe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati kwani apostle anajua karate? Ningojee usiku tuonane. Ati apostle kumbe ni chini ya maji. Pigia Yesu makofi mazuri. Mnataka kunijaribu siku moja? Eh? Nakufinya. Pigia Yesu makofi mazuri.
So John the Baptizer alikuwa ni mtu aliona Roho akishuka, akasema, "This is my son." Akaelewa na alihubiri miaka na miaka akiambia watu, "Tubuni na muondoke kwa dhambi." Yule anabatiza kwa Roho na moto anakuja, akamwona Yesu ametokea.
Lakini alipohubiri kweli akafungwa gerezani. Akaanza kusema no, kwa sababu niko na shida. Aliingia shida sasa, akaambiwa tunakuua. Salome amesema anataka kichwa yako. Maandiko inasema na Herode alimchunga John the Baptist, akasema asiuawe, maana alikuwa mtu mtakatifu. Lakini wakati birthday iliwekwa, kasichana kama Salome kakasema kile nataka kwa sababu ya dance dance, nataka kichwa ya John. Unajua John alitumiwa na mtu ambaye tunamuita na watu walikuwa kwa Herodias. Herodias ni mwanamke ambaye aliacha, sikiliza, walikuwa kujeni brother wawili, brothers wawili. Kama yeye nataka nikuonyeshe faster. Pande kuja msichana. Na huyo msichana alikuwa anaitwa Herodias. Akawa sasa ameolewa kwa brother huyu, brothers. Sasa alipoolewa na huyu kidogo kidogo, sijui kuona nini, akahama kwa huyu. Alipohama kwa huyu, John the Baptist akasema, Biblia inasema unafaa kuhama kwa huyu mwingine kama nyinyi ni sisters. Unajua kitambo sasa kama kilo ilikuwa inasema mi huyu akiwa brother brother, mmoja akikufa acha bibi, huyu brother anachukua wote, nakuwa wawili. Kama uko na brothers 10 wako na mabibi, wakikufa 9 kwa vita, uko na 9, 10 wives automatic, utajipanga. Pigia Yesu makofi mazuri. Ilikuwa hivyo. Sasa kama mko na 15 boys ama 12 boys ama 9 boys na vijana wameenda kwa vita, wewe ndio umeacha uchunge. Ukisikia wameuawa, wanakwambia basi sisi wote ati hiyo si. So hawa huyo hawako wamekufa. John the Baptist akamwambia Herodias, yule brother, bado brother hajakufa, usichukue hiyo bibi. Akachukua. Sasa Herodias alikuwa ni rafiki wa Salome, wakapanga deal, ucheze vizuri kwa birthday ya Herode, ndio na useme unataka kichwa yake, ndio akufe aje kutuambia ukweli. Huku ndio wetu wengi wanaomba huku msituni, wanaomba nikufe. Mwingine sikia akisema anaomba niruke akili ndio nikufe niache kuambia ukweli. Hata nikifa nakuja kwa anga nakwambia kwa sikio. Basi utakufa. Ukiangalia mtu ako na kichwa kama mimi, unataka kufe ndio uchukue nini? Watu wako na vichwa kubwa kubwa wanakaanga sana, wanakaa miaka mingi sana. Unajua ukisoma historia, Elisha alikuwa na kichwa kubwa hata hakukufa. Elijah hata hakukufa, alienda mbinguni. So unaweza tafuta nikufe, kumbe naenda na mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. So maandiko inasema huyu John the Baptist aliingiwa na kitu ya kutafuta wasiwasi. Akaambia mitume wake, endeni mu Yesu. Yeye aliona kabisa Roho akishuka kutoka mbinguni. Akasema this is my son. Alafu anaanza kutuma mitume, endeni mumuulize kama yeye ndiye Yesu. Hiyo ni wasiwasi. Yesu akamwambia, endeni mumwambie vile mnaona. Mnaona miujiza ikitendeka, evidence. Mnaona vipofu wakiona, evidence. Lemu akitembea, hiyo ni evidence. So endeni mumwambie viwete wametembea, mapepo yameenda, magonjwa yamepona, evidence.
Then mwambie evidence. Aenda akaambiwa evidence. Na bado akauawa. Aliuawa na hiyo evidence. Kwa nini sasa John the Baptist aliuawa, alikatwa kichwa yake? Ni unabii wa Ezra ndio ulikuwa unatimia. Pigia Yesu makofi basi. Kazi ya John the Baptist ilikuwa imeisha. So anaanza kubishana na Yesu. Ilikuwa ni mpango aende amwachie Yesu akitawala. Evidence. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Na ilikuwa ni njia ya Yesu ili aingililie vizuri, aongelelee kuhusu unlawful ways of Satan. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka nikuelezee vizuri. Umeona hapa ukija, mimi nimejazwa na Roho. Sijajazwa na matumbo na kuku kwa tumbo, kama sijajazwa na nyama choma. Nimejazwa kwa hali ya mwili wa kiroho, nimejazwa na nguvu za Bwana. Sikiliza. Na ukiwa hapa, kile unataka kupata ni evidence. Evidence. My God. Evidence. Usiwe na mawasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Evidence. Saa zingine tukiwa hapa, wakati Shadraka anafuta, anafuta hivi, anapitisha hivi hivi, wakati anafuta anaambia Mungu ana kazi yake apate. Siku mbili anapata evidence. Polisi akivuta hivi hivi, nasema kibarua ikuje. Saa zingine naongeanga kulingana na vile wewe unajitolea. Unapata pesa unakula peke yako fungu la 10. Alafu unataka evidence mara hiyo hiyo. Ukimaliza kula fungu la 10 ikiisha, ndio unataka evidence. Pepo mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi hawanipendi? Kama unipendi mikono juu. Mimi napendwa na Yesu, hata usiponipenda napendwa na Yesu. Unajua mimi ni mhubiri wa kimataifa. Wewe unaona mimi ni mhubiri wa mtituni. Oh, umekamatwa na shetani wewe. Mimi sio mhubiri wa mtituni, mimi ni mhubiri wa kimataifa. Unajua John the Baptist alikuwa anahubiria wafalme. Wewe unaona tu nakuhubiria wewe peke yako. Mimi nahubiria, ni mhubiri wa kimataifa. Mimi ninahubiri na kuhubiria kimataifa, sio hawa watu wa mitituni peke yake. Tuna watu hapa wametoka Nairobi. Kwanza hawa watu hapa mtituni vichwa ngumu sana. Namwambia kitu, anakaa hivi anakwambia anaona unabii. Niliona unabii, niliona Musa amekuja kama sura ya panya. Unaona ukiangalia anakaa panya. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza, manabii wote wa mtituni wananipiga vita. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Mtaanza kuwa na ugonjwa wa kutotembea ambayo iko na evidence. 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 Unajua hatutashindana wote ambao mnapiga hii kanisa hapa mtituni, sikiliza, manabii wote wa uongo, wacheni visirani, hamtakuwa mkitembea. Ati niliona Rosa amekuja kama kichwa ya mbuzi. Nimeona amekuja kama kichwa ya nyoka. Ukiangalia Mungu aliomba hii kichwa aliomba ni ya nyoka. Salimia mtu mwambie wachana na wazimu wa shetani. Na wewe unaenda na kichwa nzuri, unaambiwa unakubali. Sema katika jina la Yesu. Najitenganisha na uongo na kubali kubadilishwa, niambiwe makosa, nifuate Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wajua tutatembea rahisi ati mtaenda kunisema kwa chief, enda kwa Ruto. Manabii wa uongo ambao wanapigana na mimi, sikiliza, hawatakuwa ukitembea. Magonjwa ya huku life. Life. Na muende kwa manabii wengine muone kama mtasaidiwa. Hakuna mchungaji atawaombea upone hiyo miguu. Apostle umeingia upande mbaya. Soma Biblia. Sisi tunaingianga hivyo. Hivyo life. Hivyo life. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati kitabu cha Luka kinasema wasamehe wanaokutesa.
Mimi amunitesi, mnatesa injili ya Yesu. Maandiko inasema ukitesa Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Wewe unatesa injili ya Yesu, hautesi mimi. Si mimi nakula na kunywa. Unanitesa.
Unatesa injili ya Yesu na madhabahu ya Yesu. Na huyo Yesu ndiye anasema, sikiliza, wale unatesa injili na madhabahu yako, sikiliza, na mnakuja na maunabii ya uongo na kusema mumeona nini na mumeona nini. Sikiliza,
Kutembea hakuna. Najua usipopiga makofi nitakuweka kwa hiyo line. Piga makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wajua hiyo ndio evidence ya kuonyesha tuko live hapa.
Nyinyi mkitembea na evidence, naye Mungu habaki nyuma, anataka atembee na evidence kwamba ako live, ako live.
Ama uende ujaribu unyooshe kidole. Wajua nataka kufinya vidole vya watu wanaopigana na hiyo huduma.
Nifinye vidole mpaka muone live live. Kuna moto inawaka hapa. Wajua watu wanaonanga ni kama tunachoma nyama choma hapa. Hapa hatuchomangi nyama choma. Ulikuja asubuhi na hakuna hata kasupu umepewa. Kile umepewa ni injili na evidence. Pigia Yesu makofi mazuri.
Evidence. Ndugu yangu ulikuwa unaombea watu mbona utembee? Evidence. Evidence. Ulikuwa unaenda kwa manabii, nabii wako mbona atembee? Alipatwa na shida hii ya miguu. Ni evidence ya pale mtituni. Evidence. Si unibebe. Najua saa hii utanipatia nickname ya evidence. Hiyo haina shida. Resurrection
power. Evidence in the mighty name of Jesus. Nini? Evidence.
Wengine nasikia wakisema bado ushuhuda. Tulitoka kwa ushuhuda. Ushuhuda. Siku hizi tunaongea Kiingereza.
Evidence.
Kuna wimbo unasema, naona watu wanasema sasa nangoja matokeo. Achana na hiyo wimbo. Evidence hiyo. Wajua huku muone evidence. Evidence. Nabii yoyote alitabiri akasema mimi ni devil worshiper hapa mtituni wote. Evidence. Hauna matokeo. Unajua nilisikia watu wakisema ati hii kanisa ndio la kisirani. Soma Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Nataka kumaliza. Tutaendelea part 2. Efeso 4:30 maandiko inasema,
Ephesians 4:30.
Listen.
And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption.
Do not do what?
Grieve the Holy Spirit of God.
Do not grieve. Unajua Kiingereza ni kama inawacheka kidogo. Hakuna Kiswahili. Do not
grieve.
Waswahili grieve nini?
Msikasirishe
Roho Mtakatifu. Wakati unasema sasa hapa kuna devil worshiper, unakasirisha mimi ama ni Roho Mtakatifu? Unataka ufanyiwaje? Utembee vizuri? Utembee ukisema nimeshinda Roho Mtakatifu.
Na maandiko inasema Mungu hakuna mahali Roho wa Bwana atakubali kushindwa. Sikiliza, wakati wa Elisha hakushindwa, wakati wa Musa hakushindwa, wakati wa Nebukadneza hakushindwa.
Lakini unataka hapa msituni useme Roho wa Bwana ambaye anafanya kazi hapa ni devil worshiper. Umutusi tu, mwambie tu ni devil worshiper. Utembeange vizuri ukienda kununua sukuma. Sukuma utakuwa ukiletewa your house. Unatembea. Malebo shana. Unaamuka tu mara moja unakanyanga, unasikia hapana. Unasema hii ni ugonjwa aina gani? Arthritis. Wanaenda wanakupima, wanakuambia tuone arthritis, lakini kwa kweli utembei. Unapewa mikwaju, mikono inakamatwa pia haishiki chochote mpaka ukaje, mpaka useme upelekwe kwa evidence. Ukiletwa kwa evidence, nasema wani hii ya nyumbani ndio uletwe tena. Huwezi tusi Roho Mtakatifu alafu unakaa ni kama hii nchi ni yako, hii nchi si yako.
Ati nchi iko na wenyewe. Uliomba moja. Na wale mnaendanga siasa za kutafuta maploti, maploti Sundays. Amufanye poa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kumalizia kitabu cha John 22, Jude. Jude haina chapter. Nataka kumaliza Jude 22. Allow me to finish at the point. Kitabu cha Jude mstari wa 22 unasema, Jude 22 inasema, Yes.
22. Be merciful to those who doubt.
Be merciful to those who doubt. Ndio maana wewe umekuwa ukidoubt na wasiwasi mingi, ndio maana nakuhurumia. Saa hii nakwambia ni level ya evidence. Ndio nikuhurumie wewe. Si mimi nakuhurumia. Roho ndiye anasema nakuhurumia, ndio maana nakupatia evidence ya miujiza. Biashara yako imeanguka mara saba. Nataka iinuke for 7 times 7, 49. Mpaka hata ukiuza vitu ambazo zimeoza, mtu anakuambia wacha ninunue nikatupe. Ninunue nikatupe tu. Ndio huwezi kaa naye, wacha ninunue nikatupe. Hata watu hapa, unajua mimi sina shida na wafuasi. Sikiliza, wafuasi ambao wanakuja hapa ndio ni wengi sana. Mimi sina shida na wafuasi. Watakuja mpaka wakae. Unajua ndingi in quotes. Siafu. Watakuja kama siafu, wanang'ang'ania mlango kuingia. Ati mtu anasema naenda kutafuta kanisa ingine iache empty. Hii kanisa itajaa, ijae, ijae. Hata wale ambao na wachapa na disaster wakicheza na Mungu, hata wao wenyewe wanakosa nafasi, wanakaa kule nje. Unajua siku moja ni vile mjuangi historia. Siku moja watu walikuwa wanamuongelea Yesu vibaya vibaya. Mtu mmoja akapatwa na ugonjwa, watu wakajua huyu mtu ambaye amepatwa na ugonjwa ni kwa ajili ya kumtusi Yesu. Walipofika mahali Yesu wako, wakamtipitisha juu ya mabati. Hamjuangi historia nyingi vizuri. Unajua Biblia inaandikwa shortcut hapo. Ninyi mnasoma mahali imeandikwa wakakata rufu wakaingia. Walitesa Yesu, Yesu akawaambia munifuate na magonjwa. Ndio maana wakamfuata katika mkutano. Hakuna mlango, wanapitia juu. Yesu hawezi sema ati mtokeeni apite. No. Upite wapi? Tafuta kule utapitia. Wanapitia huko, wanasema wacha, kama umefaulu kupitia juu, wacha ukuje chini. Wewe ambaye unatucheka, wewe sijui utapitia wapi, lakini tutaweka siri, utafute kule utapitia. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama na miguu yako hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, I am now on another level. Sitaogopa, wataniogopa. Sitatishwa, nitawatishia. Hawataniuzia woga, nitawapa woga. Hawatanitetemesha, nitawatetemesha. In the mighty name of Jesus. Leo mimi ni jasiri, jemedari wa vita kama wa Yesu. I am a conqueror, more than a conqueror. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hilo neno likatimie kwako katika jina la Yesu. Inua mikono. Baba mwenye muumba wa mbingu na ardhi, asante kwa sababu ya muda huu ambao umetuteua tukaja mbele zako Bwana Yesu. Tunapoenda katika kipindi hiki kingine cha kutoa, Baba ukawe pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.